Lao mwinjilisti anaanza kufukuta hawa wenye hali nzuri hawa ma reverend ya siku nyingi. Hebu nisaidie bwana, naenda kufanya mkutano. Anatoka anaenda kwa mzee mkuu, utanisapotiji mzee, nataka kununua speaker. Sisi hiyo kitu ilikuwa ipo. Na siku hizi vijana mnanungunika sana. Mnasema wale wazee mambo walioyapitia wanataka na sisi tupitie. Hao wachungaji hamjasikia hiyo falsafa? Kama yeye aliteseka anataka na sisi tuteseke. Mfumo ni ule ule. Mfumo ni ule ule. Mi wakianzaga kunisumbua namwambia nenda kwa mwangalizi, nenda kwa askofu wa jimbo, ama mpigie askofu mkuu nikupe namba. Kwa askofu mkuu hapana. Hasa kwani kama kwa askofu mkuu ndio mwenye hela, wewe unaniambia mimi? Siku hizi mnasumbua sana. Nilimsikia askofu mmoja wa Singida na nikafurahi sana. Akasoma ile andiko, walioanza asubuhi na walioanza mchana na walioanza jioni, wote wanalipwa dinari. Sasa akasema, inakuwaje wamenikuta niko kwenye mraba jioni, alafu umeletwa tutalipwa fungu moja, unaanza kuniambia nisaidie? Kila mtu ana mraba wake. Akatumia neno tena, alitumia kwa Kinyaturu, nitakukata jembe, yani ngugu ramani kuchu. Wala Wasingida wanaelewa. Si unanifanya nikukate jembe. Kwanza umekuja saa kama hizi, wenzio tumeanza saa 12 asubuhi. Mwenye shamba amekwambia nenda, na anatoa hizo sawa na wa asubuhi, ili kazi iende haraka, muda umeisha. Alafu wale wanaoletwa ni wavivu, wanaanza kuwadai hao walioanza saa 12, nisaidie. Hivyo kumsaidia mwenzake ni nani? Askofu mkuu wa kumsaidia ni nani? Anayetaka kusaidiwa ni yupi? Aliyeanza asubuhi au aliyeanza sasa hivi? Mbona nyie mnaanza sasa hivi ndio mnataka msaidiwe vipi? Na ili upone rafiki, nikupe jawabu leo. Usihangaike na mambo mengine, acha kuombea vitu vingine. Funga na kuomba, muombe Roho Mtakatifu akujae, ayaongoze maisha yako.